Now, businesswomen in Kiunga are set to benefit from a financial training to start businesses and become self-reliant. This is due to the usual reliance on men in the region that depend on fishing as a source of livelihood. Now, a social organization dubbed Faza Youth Action Group is training women in Kiunga on how they can organize themselves in small groups to boost economic stability in the area.
Una transfer to direct, unalipa pesa yako,
Lipa tu gharama ya mkono wake, si ndio? So hiyo ni biashara.
Number is not on service.
Kila tunalolifanya, kila mwanachama aliyoko kwenye na hicho kikundi uko nacho.
Funds zitasaidia kuinua biashara yetu, pia kuendeleza jamii yetu, ambao pia itatusaidia sisi wenyewe ambao hatuna ajira za youth, ambao tumemaliza form 4 tuko tu nyumbani hatuna ajira yoyote, tutaweza kujiendeleza kibiashara.
Wito wangu kwa mashirika ni waangalie sehemu ambazo ziko marginalized. Hawa watu wanajiona kama wao ni wanyonge, they are left out in making policies, they are left out in development contribution.
GBV zina increase sana kwa sababu ya ukosefu wa kujitegemea economically. Tukiweza kuja kupata kuwapatia mafunzo ya entrepreneurship, tunapata kuwa tunawapea nguvu, tunawapea ni mikakati gani tunaweza tia katika mienendo zao za kila siku.
Wasichana na wanawake 60 kuweza kuwapa kile chanzo cha biashara ili wasiweze kutuhumiwa ama kuweza kushawishiwa katika kuvutwa kwa maneno ya GBV ama katika itikadi kali.
Tuko hapa ku train different groups ambazo ziko hapa, zingine zina deal na mambo ya blue economy, zingine zina deal na mambo ya value addition, zingine zina deal na mambo ya biashara tofauti ambazo ziko, ili waweze kuwa empowered. Na baada ya haya mafunzo pia tumeweza kuwapatia fedha ambazo wanaweza kuanzishia biashara ambazo zitawakimu kimaisha.
All right, with that.